Find yourself. Your career begins here with Global Education Link, the agency of overseas education.
Udahili ni hatua muhimu kwa mwanafunzi kujiunga na chuo baada ya kupata ushauri wa kitaaluma, nini asome na asome wapi. Kila chuo huweka utaratibu wake ambao mwanafunzi ni lazima aufuate. Hata hivyo, mara nyingi wanafunzi hukwama katika hatua hii, ama kwa kukosa taarifa sahihi ama kwa kuchelewa. Unapozungumzia udahili katika vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link ni jibu lako. Huna sababu ya kucheza patapotea.
Sisi Global Education Link kawaida tunafanya taratibu za udahili na mwanafunzi anaweza kudahiliwa ndani ya siku 2 mpaka 5 za kazi. Na uwepesi huu unakuja ni kwa sababu ya uzoefu tulionao na kuelewa taratibu na procedures za chuo. Wanafunzi wengi wanapoingia kwenye mitandao na kuamua kuapply wenyewe, wanakutana na either vigezo na application zao zinaenda kwenye queue. Wanapopitia kwetu sisi tuna privilege vyuoni kwamba tunapewa priority katika application zetu kuweza kufanyiwa taratibu. Na wakati mwingine mwanafunzi anaweza akajikuta na ABCD ambazo hawezi kuzikamilisha kwa sasa. Kwa maana hiyo inamfanya aweze kuchelewa zaidi kuapply. Ila kwetu sisi tunaweza tukamfanyia application mwanafunzi hata kama kigezo kimoja au viwili havijaweza kukamilika muda huo na akapata conditional admission. Tunaangalia amesoma nini, combination gani na anataka kuomba nini, and then tuna mdahili kwenye vile vyuo. Vyuo vitatoa admission kwa masharti ya kiwango ambacho atatakiwa afikie mwisho wa matokeo yake. Sasa ikiwa matokeo yatakapotoka aidha mwezi wa 7 au mwezi wa 8 hajafikia vigezo vile, basi tuna revise ile admission. Kama alitakiwa ingia degree, basi manake ataenda kuanza level ya diploma.
Global Education Link kupitia kitengo chake cha udahili si tu kwamba hukusaidia kudahiliwa, lakini pia hutoa ushauri wa wapi panakufaa kudahiliwa kulingana na kozi unayotaka kusoma.
Kazi kubwa ya kitengo hichi ni moja, ni kuangalia vyuo ambavyo tunaweza kudahili wanafunzi kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, kutambulika kwa chuo katika nchi husika, nchi hiyo ambayo tunapeleka mwanafunzi. Chuo hicho kinatambuliwa na bodi gani? Kwa sababu kuna vyuo ambavyo vimesajiliwa, lakini kuna baadhi ya programs ambazo haziruhusiwi kutoa kutegemeana na bodi za nchi hizo. Na cha tatu, tunarudi kwenye nchi yetu. Je, chuo hichi pamoja na kutambulika katika nchi fulani, je, serikali yetu inasemaje? Mwanafunzi akisoma watamridhia na kumkubali katika nchi yetu?
Na mara nyingi watu hufikiri tu kwa sababu hiki chuo kimenipa admission, kwa sababu hiki chuo kiko nje, basi kiko recognize. Inawezekana kiko recognize kwa maana ya kimesajiliwa, lakini hakijasajiliwa kutoa kozi hiyo unaokwenda kusoma.
Hichi ni kigezo kikubwa cha kwanza ambacho tunakiangalia. Cha pili ni kwamba je, chuo hichi kina facilities ambazo mwanafunzi anaweza akasoma na akapata elimu aliyofuata. Kuna baadhi ya vyuo kweli vimesajiliwa, lakini unakuta kiwango au ubora wa elimu sio kizuri. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho pia tunakizingatia, sio tu usajili na ubora wa elimu ambayo inatolewa.
Global Education Link huzingatia taratibu zote na sheria za nchi kupanga safari ya mwanafunzi aliyepata udahili kwenda masomoni nje. Nyaraka nyingi huhitajika katika hatua hii, ikiwa ni pamoja na hati ya kusafiria, yani passport, na hatimaye visa.
Kitengo changu cha visa ni kitengo nyeti sana katika kukamilisha taratibu za mwanafunzi kwenda kusoma, na ndio hatua ya mwisho kabisa ya kukamilisha taratibu zote za mwanafunzi tangu alipoingia hapa Global Education Link. Tunahakikisha hakuna document ambayo inakuwa ina miss wakati wa kwenda kupeleka ile package ya visa ubalozini. Kwa hiyo lazima zile document tuzikague mara kwa mara, zaidi ya mara mbili mara tatu kujiridhisha kabla hatujazipeleka zile document katika ubalozi husika.
Nyaraka nyingine muhimu ili mwanafunzi apate visa ni matokeo. Hata hivyo, hatua za awali zinaweza kuendelea kufanyika hata kabla mwanafunzi hajapata matokeo.
Hatukuloji visa mpaka tuone matokeo yako ya kidato cha sita. Hatukuloji visa mpaka tuone matokeo yako ya mwisho ya diploma ama ya degree. Then siku matokeo yametoka, sianzi process ya kuomba admission yako, sianzi process ya kuandalia maandalizi ya visa yako. All the package are there. Nachokifanya nina confirm tu na chuo kwamba the job is done na kijana amefaulu, nachukua document na table kwa ajili ya ubalozi.
Unaweza sasa kuwasiliana na Global Education Link kwa nambari 0656 200 200.